Nikupe akili moja na Bwana akubariki siku ya leo. Iko hivi: nenda uendavyo, kimbia ukimbiavyo. Kafara ndio solution ya mambo katika maisha huku duniani. Hebu sema kafara.
Kafara.
Kafara ni dhabihu kwa lugha ya kibiblia, ni dhabihu, ni sadaka ya mnyama anachinjwa, damu yake inakuwa na kazi. Damu yake ina kazi ya kuondoa laana mbalimbali na mapigo mbalimbali na ya namna mbalimbali. Hakuna popote patakapopokelewa dua yoyote kwa miungu au kwa Mungu yoyote, lazima kumekuwa kuna kafara. Nirudie vizuri hapa. Hakuna dua yoyote, hakuna kustahili kokote kunakoweza kutokea bila ya kafara, bila ya damu. Anasikia vizuri? Huu ni msingi. Tangu zamani ukisoma katika maandiko, Mungu alikuwa anataka kafara. Hello? Ili kuondoa mapigo ya aina. Kusoma kitabu cha Walawi utaona, na kitabu cha Hesabu utaona. Wale wachawi, kitabu cha Hesabu, Balaam na Balak, laana haiwezi kwenda, hiyo miungu haitasikia ikapeleka laana, ni mpaka madhabahu iwepo, tuchinje kondoo. Nasikia vizuri? Tuchinje kondoo, hapo ndipo laana inaweza ikaenda. Walijenga madhabahu saba na wakatoa kondoo saba saba kila madhabahu, lakini laana haiwezi kuingia kwa wana waliokombolewa.
Amen.
Kuna kondoo mmoja aliyetolewa kule Misri anaye type Yesu Kristo. Jina Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Hakuna laana itakayopenya hapo tena.